Ya Mungu. Hiyo ndio nguvu ya Mungu sasa, unaona eh? Na mimi nilikuwa nashika tu hata sijasema achia. Bwana asifiwe. Safi. Hebu tuambie, tangu umekuja hapa, hebu elezea nguvu hii ya Mungu imekusaidia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jamani, ngoja kwanza, mbona hamtaki kumuitikia binamu yangu vizuri? Ngoja, hebu sema mama, rudia tena.
Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana toka nilipokuja hapa, nilikuja hapa nilijiunga na hii madhabahu nikiwa ni mjamzito wa miezi 4 ambaye mtoto wangu sasa hivi yuko darasa la 5. Nilikuwa nina shida, siwezi kula, ni wa kuumwa, siwezi kutembea hata sehemu ya umbali. Lakini baada ya kufika hapa, mtumishi wa Mungu aliniombea, nikaanza kuimarika, nikawa napata nguvu, naweza kutembea, naweza kula. Bwana Yesu asifiwe. Niliendelea hivyo, nilipofikisha miezi kama 6, kizazi kikawa kinatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Daktari akaniambia hutaweza kujifungua kwa njia ya kawaida, lazima ufanyie operation na uje kabla ya wakati. Lakini niliendelea kung'ang'ana na madhabahu, mtumishi wa Mungu aliniombea mpaka dakika ya mwisho. Imebaki kama wiki moja kujifungua, kizazi kilirudi katika hali yake ya kawaida. Na nilivyoumwa nilimshirikisha mtumishi, aliniombea akaniambia utajifungua salama, na ndivyo ilivyokuwa. Niliendelea na madhabahu, aliendelea kunitamkia nguvu ya Mungu. Kwa kweli nilijifunza vitu vingi, nilimuona Mungu. Aliendelea kunitamkia baraka. Ni kweli tulikuwa kwenye nyumba, tulianza na chumba kimoja, baada ya hapo tukaongeza vikao viwili, hatimaye vikao vitatu, tukawa tunaishi kwenye room 3. Lakini aliendelea kunitamkia baraka na alimtamkia mume wangu kazi. Kweli Mungu alimsaidia, alipata kazi. Tulijenga nyumba nzuri ya kuishi, tuliweza kupata viwanja, na baada ya hapo hata hivi sasa hivi tulinunua viwanja, na kiwanja kimoja tukaona ndicho ambacho sahihi cha kuweza kujenga tuweze kuishi, tuame pale ambapo tunapoishi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa hivi ninavyoongea, namshukuru Mungu, nyumba imefika katika hatua nzuri sana. Ni tayari nimeshaweka umeme, nyumba nimeshaweka milango, yani ni vioo tu ndio bado, nimesha flash, nimeshazungusha ukuta.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Hata mimi siyajui haya anayoongea, ndio ninamsikia.
Yaani namshukuru Mungu sana, imebaki tu finishing ya mwisho mwisho.
Nguvu ya Mungu hiyo. Si ndio leo tumeamua ionekane isaidie watu, si ndio eh?
Ninaamini mwakani kama Mungu aishivyo, ni lazima nihamie kwenye nyumba yangu, nitoke kwenye eneo la urithi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Ndio. Wewe mwache mama Henry, mwache. Najua wivu unakutesa kidogo, mwache apokee nguvu ya Mungu. Na wewe utapokea kwako. Si ndio eh? Najua ukiona unatamani na mimi mbona isije kwangu? Itakuja mama. Au gusa hapo. Njoo mtu akae nyuma ya huyu mama, amependa. Gusa hiyo mabega yake. Wewe gusa tu. Mabega yake, njoo nyuma ya mama Henry ndio. Gusa tu. Utaona nguvu ya Mungu imekufuata hapo hapo. Sawa kabisa. Na magari je, mbona umesahau na hayo magari jamani? Lakini ngoja niwaambie, mkiangalia hivi mnaweza mkaona kama hii huduma ni watu wa kawaida tu hapo, si ndio eh? Lakini ukifika ukaziangalia hizo nyumba, maana nimefanikiwa kuangalia za mwanzo, utafikiri watu wako uzunguni. Lakini sasa nataka, unajua inatakiwa nifike mahali hapo, sirekodi. Natakiwa nifike.